Shida zilizosumbua Mbeya mjini zikimuona tu zinatulia. Naambia kina mama, kama mlikuwa mnahangaika sana mambo ya hospitali na afya, mkimuona tu Dr. Tulia zinatulia. Katika suala la umeme, mama anakwenda kumaliza kila kitu, zikimwona tu inafanya nini? Inatulia. Hebu nyanyua mikono miwili juu namna hii. Tulia oye! Hebu tulia, tulia, fanya hivi. Tulia oye! Naomba Dr. John Pombe Magufuli. Sasa hebu angalia, Dr. John Pombe Magufuli anakuwa pale juu, alafu anayemfuatia naye ni Dr. Tulia. Ay, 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 ay. Mbeya inakwenda kubadilika, uongo uongo? Mbeya inakwenda kubadilika, uongo uongo? Naambia kina mama, mmepata nafasi ya mtu ambaye anayaona matatizo alafu anawaza kama ninyi. Huyu ndiye ambaye akiona wewe umebeba maji anajua unaumia kiasi gani, sio mwanaume, au sio? Dr. Tulia oye! Wangapi wanampigia kura na kumchagua Dr. Tulia? Lakini kingine ambacho Chama cha Mapinduzi kimenifurahisha sana, especially hapa, ni kumchagua kijana huyu. Mwanjoka yuko wapi? Anaitwa nani? Daniel Mwanjoka. Hebu Daniel unasogea hapa. Hebu nione makofi mengi sana kwa Daniel Mwanjoka. Vijana wangapi tunaenda kumpiga kura Daniel Mwanjoka? Daniel amepita hajapita? Sasa safari hii tunakwenda kupiga kura kwa mkono wa kulia. Tunaishika peni vizuri. Unajua kwa nini inakuwa kwa mkono wa kulia? Ni kwa sababu tunamchagua Dr. Tulia. Sasa shika namna hii, shika namna hii, shika namna hii. Haya, shika namna hii. Jamani, kwanza katika uraisi, kwa mambo makubwa na mazuri ambayo tumeyapata na ambayo Tanzania na taifa imeona mpaka tumekuwa mfano kwa nchi nyingine, tunampa nani? Haya, kwanza katika urais ni Dr. John Pombe Magufuli. Akisema Dr. John Pombe Magufuli tunasema tiki. Dr. John Pombe Magufuli katika urais, Dr. John Pombe Magufuli katika ubunge wa Mbeya mjini ambaye inakwenda kuweka historia ya aina yake na tayari shida zote zikimuona yeye zinatulia. Tunakwenda kumchagua nani? Dr. nani? Lakini pia katika udiwani tunaye kijana wetu, tunaye kina mama mtoto wenu, tunaye kijana mwenzetu huyu, tunakwenda kumpa nani? Mwanjoka. Tiki tena kwa Mwanjoka. Jamani, mimi naitwa MC Pilipili, washawasha mwenyewe, ni moja kati ya wasanii ambao tumesaidiwa sana na Dr. Tulia. Na sisi ni moja kati ya watu tunaona ya kwamba huyu bado tu hajawa hata mbunge, anafikiria kuhusu wasanii na anafikiria namna gani atatuinua. Huyu ndio mtu wetu, au sio? Na wengi wanajua nilienda kukutana na wajumbe na nilipata kura ngapi? Moja, na hiyo moja imefanya ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa namba moja moyoni mwangu, au sio? Haya jamani, turudie tena, msisahau tarehe 28. Kwanza itakuwa siku ya kawaida, sio itakuwa weekend. Kwa hiyo tuhakikishe tunafika vizuri asubuhi. Katika urais tunamchagua Dr. Magufuli. Katika ubunge Mbeya mjini tunamchagua Dr. Tulia. Na katika udiwani tunaomba kijana wetu Mwanjoka. Imeisha hiyo. Tumemaliza. Tuko pamoja.
Tumetembelea katika jiji la Mbeya leo kwa ajili ya kumnadi naibu spika Dr. Tulia Ackson kugombea jimbo la Mbeya mjini. Una lipi la kuzungumza MC Pilipili?
Naibu Spika, unajua kwanza ni mtu ambaye sisi tayari tumeshaona ufanyaji kazi wake na ni mtu ambaye tumeona namna ambavyo anaipigania Mbeya. Kwa ukiangalia kwa jinsi ambavyo hata ile Tulia Trust jinsi ambavyo ilisaidia na jinsi ambavyo ilikuwepo kwa ajili ya matatizo ya watu, na unajua kabisa ya kwamba hata Dr. Tulia anakwenda kusimama na watu. Na unajua unapomchagua mwanamama kama huyu, ni mtu ambaye kwanza atakuwa na moyo mzuri kwa watoto na pia atakuwa na moyo mzuri kwa wamama wenzake. Lakini pia wakina mama ndio wanaowalea wanaume.
Kwa hivyo tunamchagua mtu ambaye atafikiria kina mama vizuri, atafikiria watoto vizuri, lakini pia atafikiria namna gani wanaume na vijana tunaweza tukaendelea vizuri. Kwa Dr. Tulia mimi nasema ni mtu sahihi, kwa sababu ni mtu mzuri mwenye majira yake na uhakika ya kwamba Mbeya mjini itakuwa ya tofauti katika namna ya tofauti, na ndio maana mimi hata leo nilisema lazima nitafika, nije niwaambie wananchi kwa nini wamchague Dr. Tulia. Yeah.
Naomba swaga moja tu la kipilipili.
Nashukuru sana MC Pilipili mwenyewe kabisa, washa washa, oh my gosh, mwenyewe kabisa ndani ya Mbeya.